Mara ya pili tena kwa kunipa hongera. Ushindi tuliopata huu sio mdogo. KMC ni timu ngumu. KMC ni timu ambayo kwenye tunaweza kusema kwamba katika wamekutana na timu, kuna timu tatu kubwa tu hapa Tanzania, Azam, Simba na Yanga. KMC amecheza na Simba amechukua pointi 1, amecheza na Azam amepata pointi 3. Tumekutana naye sisi, na wewe unajua jinsi gani sisi tukikutana na KMC game jinsi inavyokuwa ngumu, lakini mimi nashukuru kwa hichi ambacho tumekipata, goli 1 na pointi 3 ambayo inatufanya sisi kasikosei leo tunaweza tukawa tumekaa juu pale, ingawa tuelewi kwa matokeo mbele yatakuwaje, lakini inaweza ikawa tunaongoza ligi. Kwa hiyo nashukuru kwa ushindi ambao nimeupata.
Yanga bila Mayele inawezekana?
Umeiona leo hapa tumepata pointi 3, Mayele hayupo. Unajua watu huaga wanakariri sana, sio kwamba mpaka akiwepo Mayele uwanjani ndio uweze kupata matokeo. Mayele sometimes ni mchezaji ambaye anaweza akapata majeruhi akakaa nje hata mwezi. Kwa hiyo utakaa uwe unamsubiria Mayele, lazima uwe na wachezaji wengine ambao wanaweza kukupatia kitu chochote kama hivi ambavyo umeona leo. Watu wengi walikuwa wanalalamika kuhusiana na swala la Makambo. Makambo ni mchezaji mzuri, nyenyewe mnaona jinsi gani mbele pale alivyokuwa, lakini mwalimu Nabi ni mwalimu wetu mzuri sana. Na mimi nasikia kuna maneno mtaani yanaongelewa sana kuhusiana na Profesa Nabi. Nabi ni mwalimu ambaye sisi mashabiki bado tunampenda, tunamhitaji na tunawaambia viongozi wa Yanga, Nabi ikiwezekana alambe miaka 5 tena mbele. Kwa hiyo Nabi tunampenda na amefanya sabu ambayo kila mtu anatarajia. Ameingia Feitoto, tumeenda kupata matokeo. Nabi ni kocha mkubwa sana.
Kileleni sasa pointi 17.
Sasa na hilo tulikuwa tunatarajia, yani ukizungumzia kileleni leo kukaa leo, inawezekana kama tumekaa leo kesho akakaa mwingine, lakini mwisho wa ligi Yanga Afrika ndiye atakayebaki pale juu. Kwa hiyo unaweza ukawa mtona leo siku mbili tatu usitone tena pale juu, lakini tutapoenda kwenye mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6 utarajie kutuona tena tupo juu pale muda wote.
Kwa kipindi cha kwanza tumeona kwamba mchezo kidogo upande wa Yanga ulikuwa hauko vizuri, kwa sababu tushazoea katika ligi mkiwa mnapata magoli mengi sana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili pia. Imekuwaje katika mchezo huu? Tumeona Makambo amekosa baadhi ya magoli. Hili limekaje kama mashabiki?
Sisi kama mashabiki, hii ni mechi takriban kama ya 4 kama sikosei. Hatujaweza kufunga sababu tangia tulimfunga Zalani goli 4 huko nyuma, hatujaweza kupata tena zaidi ya goli 3 tangia hapo. Mwalimu nadhani hilo analifanyia kazi. Kikubwa sisi kwetu mashabiki kwanza tunafurahi kupata hizi pointi 3 ingawa ushindi huu mwembamba, lakini hicho ambacho nazungumzia ndugu yangu mwandishi wa habari ni kitu sahihi sana. Na viongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi hilo wanaliona kwamba Yanga tunapata magoli kidogo kama hivyo unavyosema, tumepata leo goli 1. Mechi ambazo imepita hapo nyuma mwenyewe umeona kilichotokea dabi, tumepata goli 1 tena, ukirudi nyuma tena tumeenda kupoteza kule Sudan na tulipata hapa goli 1. Kwa hiyo mechi takriban mechi 4 tumepata magoli 3, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu naona hicho anakiangalia. Na mimi nipo huko mbele tunakokwenda mwalimu ataifanyia kazi. Hicho ambacho nazungumzia wewe, nadhani benchi la ufundi analifanyia kazi.
Fiston Mayele leo alianzia benchi na Makambo alichukua nafasi yake. Unaona kuna mchezaji yote pale Yanga katika nafasi ya ushambuliaji ambayo anaweza akamchallenge Fiston Mayele kwa kiwango ambacho Makambo amekionyesha leo?
Ukizungumzia sasa, ndio maana narudi pale ambapo nimekuambia mara ya kwanza kwamba Fiston Mayele ni mchezaji mzuri na ndio maana mwalimu waga anapenda kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza. Inapokuwa kwamba mchezaji anaingia kwenye kikosi cha kwanza, ina maana mwalimu yeye ndio chaguo lake namba 1. Huyo Makambo namzungumzia ni chaguo namba 2. Na kwa hiyo kuna kinachokuwa kitu cha kwanza na kitu cha pili, cha kwanza kinakuwa kiko bora sana kuliko kitu cha pili. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Makambo anaweza kumchange Fiston Mayele kwa wakati huu, Mayele yupo bora kuliko Makambo, lakini sio kwamba Makambo kwamba amepotea, bado tunaendelea kumtumia, tunaamini atatusaidia kwenye mechi ambazo zinazokuja. Lakini ukisema ukimweka Makambo na Mayele kwa sasa, hata ukimpata shabiki wa Yanga yote atakwambia Mayele ni top scorer Tanzania, sio kwa Yanga tu, Tanzania nzima.